Meya Ihor Terekhov kutoka eneo la Kharkiv nchini Ukraine ameripoti mnamo majira ya saa 6 usiku kwa saa za huko nchini Ukraine ya kuwa Urusi ililenga eneo la Kharkiv na maeneo mengine jirani kwa makombora ya S-300 usiku wa leo Julai 24. Kabla ya undani wa ripoti, pia na kukumbusha ubonyeze neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante pia kama tayari umekwisha kufanya hivyo, na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Meya Ihor Terekhov kutoka nchini Ukraine mkoani Kharkiv aliripoti mnamo majira ya saa 6 usiku kwa saa za huko Ukraine ya kuwa Urusi ililenga eneo la Kharkiv na maeneo mengine jirani kwa makombora ya S-300 usiku uliokwisha kupita. Awali alipokuwa akiripoti, ilisadikika ya kwamba mtu mmoja alikuwa amepoteza maisha, lakini baadaye meya huyo alisema ya kwamba udanganyifu huo haukuthibitishwa, hivyo hakuna uhakika wa hilo kwa mtu huyo kupoteza maisha. Mgomo wa awali dhidi ya mji huo ulilenga eneo la viwanda ndani ya wilaya moja ya Kharkiv, ambapo mgomo wa pili uliathiri eneo la makazi ukisababisha moto utoke katika moja ya nyumba za eneo hilo. Gavana wa eneo hilo wa kuitwa Oleh Syniehubov alisema karibu kwenye majira ya saa 1 asubuhi ya kwamba wanaume wawili walijeruhiwa katika shambulio hilo la ndege zisizokuwa na rubani dhidi ya jamii ya Malodanslevinka inayopatikana takriban kilomita 15 kaskazini mwa Kharkiv, ambapo nyumba za farasi ziliungua moto. Inakumbukwa pia mnamo Julai 21 msemaji wa kundi la Khortytsia kutoka nchini Ukraine alisema ya kuwa Urusi imepeleka vitengo vya ziada vya mashambulizi karibu na kijiji cha Hlyboke mjini Kharkiv kujiandaa na shughuli za kukera, ambapo kijiji hicho cha Hlyboke kipo katika eneo la kaskazini mwa Kharkiv, yapata kilomita 7 kusini mwa mpaka na Urusi na kilomita 39 kaskazini mwa mkoa huo wa Kharkiv. Na pia msemaji wa kundi la Khortytsia la vikosi kutoka nchini Ukraine amekiambia chombo cha habari cha Kyiv Independent kutoka nchini Ukraine ya kuwa vikosi vya Urusi vinajaribu kupitia ulinzi wa Ukraine huko Donetsk kuelekea miji ya Pokrovsk na Kurakhove, ambapo majaribio yote ya Urusi ya kusonga mbele yanakabiliwa na upinzani mkali. Luteni Kanali Nazar Voloshyna amesema hivyo na chombo hicho cha habari kutoka nchini Ukraine. Eneo hilo lililo karibu na eneo la Pokrovsk magharibi mwa Donetsk Oblast limekuwa sehemu yenye joto zaidi ya mbele wakati vikosi vya Urusi vinapotumia rasilimali muhimu kukatisha kuelekea kitovu hicho muhimu cha vifaa. Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine wa kwetu Alexander Syrskyi amesema mapema wiki hii ya kuwa Urusi inaendelea kuisukuma licha ya kupata hasara kubwa zaidi katika maeneo hayo. Kuanzia majira ya asubuhi ya leo kwenye mwelekeo wa eneo la Pokrovsk, walinzi wetu walirudisha mashambulizi takriban 41 ya maadui kutoka Urusi katika maeneo ya Panteleimonivinka, Vozdvyzhenka, Progresi, Novoaleksandrivinka, Umanske, Yasnobrodivka na Novoselivinka Pasha. Alisema hivyo Nazar Voloshyna katika maoni yaliyoripotiwa na shirika la habari la Kyiv Independent kutoka nchini Ukraine. Na pia mapigano makali yanaendelea wakati Urusi ikijaribu kuzima vitengo vya Ukraine kwa mashambulizi ya ardhini na makombora mazito. Wanajeshi wa Urusi pia wanaripotiwa kujaribu kuendeleza mashambulizi magharibi mwa miji iliyotwaliwa na ile iliyoachwa ukiwa, ikiwemo Avdiivka na Marinka ili kushika njia kuelekea Pokrovsk na Kurakhove. Urusi ilikamata Marinka mwezi Disemba 2023 na eneo la Avdiivka miezi miwili baadaye, baada ya miji yote miwili kuharibiwa kwa kiasi kikubwa katika vita vikali zaidi. Urusi ilirusha vikosi vingi katika kukamatwa kwa kijiji cha Ocheretine ili viweze kukimbilia barabara kuu ya Pokrovsk Kostiantynivka kutoka huko na kuteka njia hiyo muhimu. Voloshyna alisema hivyo katika ripoti ya leo Julai 24. Ambapo pia katika siku iliyokwisha kupita Urusi iliwapata wanajeshi takribani 329 waliopoteza maisha na kujeruhiwa wengine na kupoteza takribani vitengo 14 vya vifaa ikiwa ni pamoja na ndege ya mashambulizi ya Su-25.
Na tanki, kwa mujibu wa msemaji huyo, ambapo tangi jingine na vipande sita vya mizinga viliharibiwa zaidi na vikosi vya Urusi katika mashambulizi yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo Julai 24 mwaka 2024. Tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu maarufu kama Deep State imeripoti ya kwamba hali katika eneo hilo la Pokrovsk imekuwa mbaya zaidi siku za hivi karibuni, ambapo pia kulingana na Deep State, Urusi iliteka eneo la Progresi, kijiji kilicho na zaidi ya kilomita 23 ambazo ni sana maili 15 mashariki mwa Pokrovsk mwishoni mwa wiki, na sasa inajaribu kuzunguka vitengo vya Ukraini vilivyo karibu, ambapo madai hayo bado hayajathibitishwa rasmi na utawala kutoka maeneo ya nchi ya Ukraini. Wiki iliyopita Ukraini ilithibitisha kujiondoa kutoka kijiji cha Urozhaine kusini magharibi mwa eneo la Donetsk Oblast ili kuhifadhi maisha na afya ya wafanyakazi wake kutokana na uharibifu kamili wa kijiji hicho kutoka vikosi vya nchi ya Urusi. Na hivi ndivyo namna ambavyo pia kila siku jeshi la nchi ya Urusi limekuwa likiripotiwa kufanya mashambulizi ya kila siku katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Ukraine na kuendelea pia kusonga mbele, huku pia likidaiwa kutaka kuendelea kuchukua baadhi ya maeneo ambayo yapo karibu na mpaka wa nchi hiyo ya Urusi na kuendelea kuwakimbiza zaidi wanajeshi wa nchi ya Ukraine. Ijapo pia jeshi la Ukraine mara nyingi pia limejikita zaidi kushambulia maeneo ya nchi ya Urusi kwa ndege zisizo na rubani katika maeneo muhimu ya uzalishaji mafuta, yani viwanda vya nchi ya Urusi, ambapo inaonekana kama ni mpishano wa mapigano, wakati Urusi ikiendelea kufanya mashambulizi baadhi ya maeneo ya nchi ya Ukraine, huku pia vikosi vya Bwana Volodymyr Zelensky vimejikita zaidi kushambulia viwanda vya Urusi ambavyo ndivyo inavyodaiwa ya kwamba vinazalisha ama ndo visababishi vya uchumi wa nchi ya Urusi. Hivyo pia taarifa zaidi nitaendelea kufahamisha hapa hapa JMTV. Hakikisha tumebonyeza neno subscribe, pia ripoti zote uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo nakuwa nimekufahamisha juu ya kile ambacho kinaendelea kujiri kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na Ukraine. Hii ni JMTV.